Kurukashi kashi be tembe temberesh. Tembe temberesh. Bukurukashi kashi be tembe temberesh. Tembe temberesh. Tembe temberesh. Bukurukashi kashi be tembe temberesh. Tembe temberesh. Kuanzia leo makazi yako yatakuwa chumba cha mwisho. Chumba cha mwisho. Bukurukashi kashi be tembe temberesh. Tembe temberesh. Tembe temberesh. Ndizo goro basi mapangani mfeto. Tembe tembere. Tembe temberesh. Tembe temberesh. Bukurukashi kashi be. Tembe temberesh. Tembe temberesh. Bukurukashi kashi be. Tembe temberesh. Makazi yako atakuwa chumba cha mwisho. Makazi yako atakuwa chumba cha mwisho. Bukurukashi kashi be. Tembe temberesh. Tembe temberesh. Baby, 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 ushalala? Nakupenda kulala wewe. Nasikia. Lala hapo lakini ukiamka ukapike. Vipi? Eh? Baby, hebu njoo. Nini?
Nimeota ndoto mbaya.
Ndoto? Si nikwambia mimi kulala mchana umeotaje?
Ndoto mbaya.
Ya kutisha?
Eh.
Eh, maskini, pole. Pole mke wangu, pole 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 pole. Pole. Du. Nikwambia mimi ndoto si umeota mijinamizi hivyo, si umeota vitu gani mke wangu? Pole pole. Pole mke wangu. Eh. Pole. Usilale mchana.
Nijipumzisha tu. Eh.
Basi pole. Hello mke wangu. Nalinda. Leo.
Unalinda nini sasa?
Sio nalinda.
Kuna cha kulinda hapa nyumbani au unalinda kuku?
Yaani ukienda kisimani nipo. Unaosha vyombo kama hivyo nipo. Yaani ulipo nipo.
Umekuwa kama Mbosokani sasa hivi, mapenzi ya Tanga tena.
Ah, mke wangu naona kuna kijamaa kinapita pita tu. Kinapita, kinakwenda kinapita, kinakwenda kinapita kinakwenda.
Jamani, kila siku. Mume wangu, hii si njia hii watu wanapita jamani. Kwa mtu asipite. Haya basi ziba.
Nimeshamstukia. Kaona mtoto mweupe hapo anasogea sogea.
We baba, litakukuta jambo.
Anarudi, anakwenda,
Litakukuta jambo we baba wewe. Alafu unajua mboga hamna eti.
Nenda kuchukua bondeni kule.
Ah, mimi leo nimechoka mwenzio hata kwenda nikutafuta hizo mboga.
Nitakwenda mimi.
Kanunua hata vidagaa basi, hata na vinyanya chungu tu.
Ila tutakwenda wote basi.
Hamna shida.
Ah. Asi we. Asi Gabriel. Ah, alikuwa ndugu yangu karibu. Kaka. Karibu ndugu yangu. Kaa tu. Ndo vitu vyetu huku kijijini. Vipi?
Nakuzeeka huko.
Ah, ndugu yangu we. Ndo maisha kaka, ndo maisha. Ndo maisha ndugu yangu.
Basi mimi mwenzio hakuna kitu ambacho nachokumbuka kama ulivyokuwa unaniandika mpiga kelele.
Ah, wewe wacha wewe.
Asante. Monta wetu.
Jamani.
Ache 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 ache.
Eh? Mimi ndugu yangu nipo, tumekuwa na kijiji chetu hiki. Eh, umepajuaje?
Bikidawa kaniambia.
Ah, Bikidawa.
Eh, nimefika pale chini kanisindikiza mpaka kwenye ule mwembe kaniambia ndugu yako anakaa pale.
Ah, ndugu yangu mimi nipo. Ah, jamani.
Si. Mimi siamini. Eh. Vipi bwana kuhusu imani?
Ah, bwana huyu ni mke wangu. Anaitwa Tunu. Mke wangu. Huyu ni mwanafunzi mwenzangu. Anaitwa Hans. Eh.
Karibu shemeji.
Mashallah, mzuri.
Eh.
Asante.
Eh. Ni mzuri.
Bwana, karibu Ansi. Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana sana sana. Karibu karibu maembe.
Shukrani, usijali. Niko vizuri, usijali.
Eh. Eh.
Mimi nataka nizungumze na wewe. Na kama tutafikia mwafaka wa mazungumzo haya, basi mambo yatakuwa vizuri. Nikiwa na maana gani? Mtani binafsi yangu mimi naona aibu sana maisha unayoishi wewe na mke wako hapo nyumbani kwako. Kama mimi nafikia stage naona aibu, wewe uone aibu?
Unamaanisha nini labda?
Sawa, utanielewa namaanisha nini. Mimi huwa najisikia aibu sana mtu ambaye nimekuwa naye au nimecheza naye anafanikiwa, naona mimi sijafanikiwa. Yaani nafikia stage hata kupiga naye story unaona aibu.
Mke wangu, mimi kuna swala nataka nikwambie. Rafiki yangu kuna swala zuri kaniambia. Sasa nikasema siwezi kukaa nalo mwenyewe, lazima nikushirikishe na wewe mke wangu, ili ninapofurahi mimi na wewe ufurahi.
Swala gani hilo baba?
Rafiki yangu kaniambia twende wote mjini. Twende wote mjini akanitafutie kazi na mimi niwe na hela. Alafu nikifanikiwa tu mke wangu, nakuita nao nakuja kule mjini.
Umekosa la kuongea we baba. Yaani maneno yote yameisha kuhusu mashamba, kuhusu kutafuta kuni, kutafuta nini, unakuja kuniambia masuala ya mjini. Haya, wewe uko mjini unaenda kufanya kazi gani? Kwanza hujasoma cha kwanza. Unaenda kufanya kazi gani uko mjini?
Sio lazima kusoma. Sio lazima kusoma. Yule sana sehemu ananibeba kama ndugu yake.
Kazi gani? Yaani hapo kwenye kazi unataka kujua kazi gani unataka kufanya wewe mjini? Kwamba kilimo kimekuchosha sasa hivi, mashamba yote ulionayo unaona hayakutoshi, nyumba ulizonazo hazikutoshi, mke uliye naye hakutoshi, unaenda kutafuta nini huko mjini? Au kwenda kutafuta mwanamke mwingine uje ukamuoe huko?
Nisikilize mke wangu. Unajua kuna nini Ansi alisema nazo nyingi. Ananiweka na mimi kokote na mimi na. Unajua siku hizi kazi huku sikubebana bebana. Kazi siku hizi mjini huku ni kubebana bebana. Kwa Ansi ananibeba. Kutafutia kazi nzuri.
Swala la kwenda mjini babangu sitaki kulisikia. Narudia tena, sitaki kusikia baba wewe. Wewe baada ya uamke asubuhi uende shamba, unakuja hapa eti mke wangu nataka kwenda mjini, ndio kaja kukushauri urafiki wako uende mjini. Haya, mwenzio kasoma ana magari ana nyumba. Wewe umesoma hata la saba, kwa hiyo hujafika, umesoma.
Kwa mke wangu unaishi unapenda tunavyoishi maisha yako.
Mimi ndo nimeridhika hivi na maisha yako. Kwani si nikukuta hivyo hivyo?
Kwa mke wangu unapenda sisi tunavyovaa hivi na kiajabu ajabu.
Ndo hivi hivi nataka na mimi nataka hivi hivi, ndo nimeridhika. Sitaki hata kusikia masuala ya mjini babangu. Hapa sasa hivi nimeenda kupika mboga, kanitafutie kuni mimi nije kupika chakula tule. Masuala ya mjini babangu sahau.
Mimi nakuelekeza vitu vya maana. Wewe unapenda kila siku sisi tukae tuvae nguo hii chakavu bwana.
Bana wewe, sitaki kusikia masuala ya mjini. Hebu nenda shamba kanitafutie mimi sasa hivi kuni nje nipike hapa. Usinichanganye masuala ya mjini, sitaki hata kuyasikia.
Una matatizo kweli mke wangu.
Utajua mwenyewe.
Ah.
Mjini mjini, mjini kufuata nini?
Vipi? Amekubali?
Eh, amekataa. Tena amefoka kweli yani.
Mkwama, tumia ujanja wako wa darasani mzee. Sawa? Ujanja wa aljebra uko wapi? Pythagoras mzee wa hisabati wa maumbo. Tumia akili. Yule ni mwanamke, ni kiumbe dhaifu. Jua namna ya kumshawishi babu. Unaendeshwa na mwanamke.
Nisikilize Ansi. Ni kweli amegoma, lakini bado sijakata tamaa, sija give up. Nitapambana, atanielewa tu.
Mzee, usiwe kama boga kusogea mpaka usogezwe. Yaani watu kama sisi katika watu 1000 tupo hawa watatu. Mimi naumia kwa sababu ya maisha yako wewe. Au jionee huruma wewe? Eh? Mzee, utakuja kuona aibu uzeeni ni wewe, sio mimi. Ila mimi nakupambania kwa sababu ni swaibangu, tumetoka mbali. Haya, msikilize huyo mwanamke wako huyo, afu baadaye utajua nilikuwa namaanisha nini. Amka.
Nimekuelewa ndugu yangu, na nitajitahidi kuzungumza naye na kila kitu kitaenda sawa. Unajua mimi huwaga sipendi kumuona mke wangu anakwazika. Sawa ndugu yangu.
Sawa?
Sawa.
Hivi shemeji, wewe ulikuja kwa masuala yako wewe mengine ambayo umekuja kufuatia vitu vyako hapa kijijini? Kwa sababu naona toka ulivyofika sikuelewi. Yaani umekuwa ni mtu ambaye kupoteza furaha kwenye nyumba za watu, amani tunakosa, hatuishi kwa raha na waume zetu. Kwa nini iwe hivyo? Kama wewe ulikuja kufuatia vitu vyako, kwa nini usifuatie mambo yako ukaenda?
Bado sijakuelewa unamaanisha nini?
Ninamaanisha hivi. Si umekuja hapa kufuatia vitu vyako mama shamba. Fuatilia mambo yako hapa kijijini, ondoka. Mimi niachie mume wangu na maisha yangu. Sitaki mimi nimenyime raha. Kwanza tu maliza siku hizi mbili tatu uende tu.
Shemeji, ujue nakuheshimu sana. Sikutegemea kama utanivunjia heshima kuniambia hivi. Haya, mimi naanzaje kukaa na mume wako nimwambie kuhusu huu ujinga unaoniambia wewe?
Najua unanielewa, ila tu unajifanya kama unielewi. Ninachomaanisha, yani hapo tu ndo unielewe. Ninachomaanisha, maliza shughuli zako zilizokuleta hapa kijijini za kufuatilia sijui mashamba, sijui kwa mzee nani. Maliza, ondoka, nenda mjini kwenu huko unakosema sijui mjini una kazi zako. Mimi niache na mume wangu hapa kijijini, niendelee na maisha yangu. Mume wangu nimewezekana unavyomuona vile vile, mimi ndo nimelipenda vile vile lilivyo. Kama unamuona kwangu mimi sijui mchafu, sijui ukoje, mimi ndo nimempenda vile vile, mavazi yake jinsi alivyo, vile vile alivyo mchafu mchafu, hivyo hivyo na umaskini wake nimempenda hivyo hivyo. Niache na mume wangu. Nimelizika na maisha yake hivyo hivyo.
Shemeji, hicho unachokifikiria ndivyo sivyo. Yaani from nowhere mimi naanzaje? Eh? Yaani mimi nikae chini na mume wako nizungumzie swala la umaskini wenu? Hakika kweli maskini na tabia yake. Sikutegemea. Nilijua mtu labda muelewa unajiheshimu, kumbe una tabia ya kimaskini pia.
Yaani mimi shemeji, najua kila kitu. Kwa hiyo, yani tu ninachokuomba, maliza masuala yako, nenda mjini, kaendelee na maisha yako. Mimi niache. Yaani niache na amani yangu hiyo ulionikuta nayo vile vile ulivyokuta na amani yangu, ndio niache nayo vile vile.
Sawa. Nashukuru sana kwa matusi yako. Ila chunga huo mdomo wako. Mzoee huyu huyo bwana wako, mume wako asiyekuwa na akili. Mimi sitaki. Usije ukanifanya nikafanya jambo ambalo jamii yote ikanishangaa kwa kufanya tukio lile. Kwa hiyo naomba jiheshimu, mimi nakuheshimu. Usiyekuwa na adabu na utachambua sana mboga mjini.
Mimi ndo nishasema. Maliza shughuli zako, rudi huko mjini kwako. Niachie mume wangu. Maisha nimeyazoea mwenzio. Nimezoea shida zangu hivyo hivyo. Shemeji, mimi nimekuita hapa. Kuna jambo nataka tuzungumze mimi na wewe.
Jambo gani?
Yaani ndio maana sijataka tuzungumzie pale nyumbani, tuongelee huko kwa sababu mume wangu kule yupo nyumbani. Ni kuhusu lile swala la yeye kwenda mjini. Yaani shemeji, mimi naona nimefika tu mwisho, yaani nimeshindwa kuvumilia. Kwa hiyo yani naomba tu sijui tu yani unishauri, sijui nifanyeje kwa sababu sielewi. Kwa akili yangu mimi nimefikiria, nimeumiza kichwa, yani nimechoka.
Kishemeji, kuhusiana na kaswala kakaka Kanaleta utata. Kananichanganya kichwa. Nasikia gani kwa chini chini ndani ndani mnagombana gombana kadugu dugu dugu dugu. Nakala kimya nahumulaga. Ila paka leo umeamua kunifikishia ujumbe kwamba bana kaka yako ana nini na hivi na hivi. Tulia shemeji. Kitu ndafanya ni hiki kimoja. Tamfuata kaka. Tamfuata nikae naye chini, nimwelekeze vizuri na nimshauri huko anakotaka kwenda. Hey, shemeji, shemeji, shemeji. Najua kaka anataka mchezo mchezo. Kwenda sehemu kama upajui ni mbaya. Haifai uende sehemu hukujui. Huko mjini hakumfai. Huko anapata ka change change kadogodogo ako kahela kana mtosha. Japokuwa si kwamba kahela ni kautajiri, kahela ni kani, ila kanamtosha. Tunapata kahela pale, ananua kauyoga, ananua kansasa, ananua kanswalo, tunakula kamlenda, tunakula. Shemeji yangu. Yaani mimi lazima nimwelekeze kaka. Mjini hakumufai. Tumbo lake ni kubwa, lina chumba na sebule, tumbo lile. Chumba, sebule na korido vimejazana mule. Hai, aende huko mjini. Kula anakula kaugali ka ngumi. Ataweza kula? Ashazoea unapiga ugali hivi.
Yaani shemeji, mimi nimekuelewa. Kama utaongea naye atakuelewa, basi tutashukuru, maana mimi naona nimeshindwa. Yaani ndio maana nimekuita huku tulizungumzia hili swala tunafanyaje. Ila kama utaongea naye, basi sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa shemeji yangu. Yaani kwa mimi no kukata tamaa.
Ehe, dogo, maana oh, kaka nataka nizungumze na wewe si nini? Haya, niambie.
Bwana mkubwa. Unajua wewe ni bwana mkubwa hapa nyumbani. Wewe ndio kiongozi wetu. Ni kwa sababu gani unaamua vitu kisirisiri? Mimi mdogo wako, mdogo wako wa thamani, mdogo wako wa faida, kila kitu nasikilizana. Unashindwa kuniambia siri zako. Unashindwa kunishirikisha kwamba mdogo wangu nimepata kadili, nimepata ka game, nimepandika mamichongo kama mjini. Niende nikafight, nikapambane mdogo wangu, tuje tujenge hapa mamilimo yatulize. Wewe unajiamulia tu mwenyewe. Unaamua kuondoka, ondoka tu busy, unataka uondoka. Unaenda wapi? Na unaenda kufanyaje? Na kwa nini uende huko? Na ni kwa nini unaondoka kimya kimya? Why? Kiingereza.
Kwa hilo nisamehe, alafu kweli nimegundua mdogo wangu akili yako ina sense technology of gauge.
Kizungu.
Kiingereza hicho. Ina sense technology ya gauge Kiingereza, ili ufanye vitu vya maana. Na ni kweli. Ni kweli mdogo wangu, mimi nataka kwenda mjini. Yule rafiki yangu yule alikuja hapa, huyu Hansi, anataka twende mjini. Yule ana kampuni yake, kampuni inadili na masuala ya teknolojia international community gauge Kiingereza.
Community ichi.
Huwezi kuelewa, huwezi kuelewa.
Sawa kaka mkubwa.
Kwa sababu wewe hujasoma tofauti na mimi.
Sawa.
Ehe, kwa hiyo kampuni anataka kwenda mimi kunipa kitengo pale, mimi nikawe upande wa cashier money transfer Kiingereza. Sawa, nikisha kuja kuwa cashier money transfer, kwa sababu mimi nitakuwa nadili na vitu vya kutoa pesa na kuingiza pesa, mimi maisha yangu yatakuwa mazuri, na hata nyinyi nitakuja nitawasaidia. Lakini shemeji yako kwa sababu bogus, afikirii, akili yake I roll Tunu, akili yake imemganda, I roll, I roll, na ndio maana ananikataza.
Kiingereza hicho.
Ndio maana ananikataza.
Najua bwana mkubwa. Yaani kwanza kabla ya yote, ni kwa sababu gani unajiamulia maamuzi magumu? Shemeji yangu yuko sahihi. Kwanza shemeji yangu, kabla shemeji yangu ni mzuri.
Ndio.
Alafu kingine, wewe ushajiwekeza tayari hapa, una mabiashara, sio biashara, una vitu vya kufanya uendeleze maisha yako. Umejiwekeza, una kanyumba pale, kanyumba kako kana geti. Na wewe ndio tajiri hapa, kanyumba kana geti yako, haka hapo kanali, hapo umelima mashamba pale, mashamba yako yako fresh. Umechoma pale, tumekaa pale, umekata tukuni. Kwa sababu gani unapata akili ya kutoka nyumbani uende mjini? Mjini unaenda kufanya nini?
Yaani sikutegemea kabisa. Yaani ndio uje nakuona upo karibu sana na Tunu, nakuona upo karibu sana na Tunu kabisa kufanya wewe na wewe akili yako imekuwa mgando kama yeye.
Kama kweli ukikaa na waridi unanukia. Ndio. Ukikaa na waridi unanukia. Akili yako imekuwa mgando kabisa, yani tunu ni tunu kabisa, akili yako imekuwa mgando kama tunu. Ndio. Na kwa sababu ingekuwa wewe una akili timamu, timilifu, ina roll. Akili yako ina roll, ina sense technology ya gauge.
Kiingereza.
Kiingereza hicho kwa hasira tena naongea. Ina sense technology ya gauge. Ungeniruhusu mimi niende. Mimi naenda kutafuta kwa ajili yenu.
Wewe bwana mkubwa. Wewe unafeli. Kule kumbuka ni mjini, kuna vitu vingi, kuna mambo mengi. Hauna hata hela. Hapa kazi yako ni kuchoma tu mkaa, ni kulima. Unafanya ni kazi za agriculture, course Kiingereza. Unafanya kazi za nyumbani. Wewe unapondoka hapa, ukienda kule mjini, ukiatiampula kutiampula, ukiatabanganya, ukiatiampula mavitu.
Wewe akili yako mfupi na wewe una matambula matambula kitu gani?
Mimi simo.
Wewe sikiza, mimi naenda mjini. Naenda mjini.
Mtu ukifika pale akitaka kuiba akivuta, unasikia mpoporo.
Wewe bogas. Wewe bogas, shemeji yako bogas, ukichanganya mabogas.
Mke wako ni mzuri. Wewe nakwambia hauondoki. Hauondoki. Yaani labda kama sio mimi msukumo. Uondoke wewe. Wewe uondoke. Mtu hajanijua. Hakuna kwenda mjini huko, unajua unatafuta wanawake wakali. Huyu hapa ni mzuri. Wakipita watu kuchota maji wanamwangalia. Oh, shemeji, shemeji. Hiyo tabia. Uondoke, uende. Hey, mke wako ananyanduliwa.
Mimi natoka mara moja. Naenda kisimani huko kote naangalizia mboga yangu huko.
Shemeji. Ila hapa.
Sharudi shamba.
Ah, shemeji.
Toa inajaza mambo yako. Sijui hata dagaa la nini. Nimechoka kuwa maziwa. Sultani jamani. Yaani ina maana mimi kujitahidi kote kule kaamua kweli aondoke. Mimi nitaishije jamani? Sasa mimi nitaishije? Sultani mbona anapenda kunifanyia hivi lakini?
Mkwama,
Ndio.
mimi hapa ndo nyumbani kwangu mzee, na unavyoona mimi naishi peke yangu. Kuhusu ahadi yako niliyokuambia, ikifika kesho nitaitekeleza, ila inatakiwa uwe jasiri. Unajua nini?
Kizaliwa mtoto wa kiume inabidi ung'ate meno, ujue kupambana kila nyakati. Na kuona uso wako wa baridi unamwaza mkeo.
Unajua tena.
Changamka wewe.
Haina shida.
Shemeji.
Eh, shemeji.
Mimi naomba kuna kitu tuongee. Yaani toka mume wangu aondoke hapa nimekuwa naishi maisha magumu sana. Yaani imefika muda mpaka kula hata siwezi. Kwa sababu yani najifikiria kichwani kwangu kwa nini amenifanyia hivi? Yaani upendo wote niliomuonyeshea mimi hapa kijijini. Nimekataa wanaume kibao, lakini leo hii yeye anaondoka hata bila kuniaga. Sasa hivi ana wiki tena ameondoka bila hata kuniaga, yani ametoroka. Sijui huko mjini anaishije, hajui mimi huku naishije. Yaani hata sielewi, sijui nifanyeje. Lakini mimi nimekaa nikafikiria, nimeona bora tu nirudi nyumbani shemeji. Na ndio maana nimetaka tuje hapa tuzungumze.
Tegeza shemeji. Shemeji yangu, kwanza utakukata tamaa mapema. Sawa? Maana mimi niko hapa. Unavyoniona mimi ndo sultani mdogo. Mimi ndo nimebaki hapa kama nini? Kama nini? Imutwe la familia kwa sasa. Umeona? Kwa hiyo shemeji yangu unapokuwa na mimi kuhusu sijui matembele, kuhusu mchicha, kuhusu mkubi, yaani shemeji yangu mazigizaga yote mimi nakusaidia vitu hivi vidogo vidogo hivi. Shemeji usiwe na shida. Mimi nipo. Shemeji yangu relax. Lakini kuhusu kaka usijali, mimi kaka tawasiliana naye. Tutarekebisha mambo shemeji yangu. Yatanyoka. Au mambo sijui kwenda huko atarudi. Yule ni mwanaume na huko kaacha familia. Na sio familia tu. We ni mke wake na sio mke. Wewe ni mtu na nusu. Mtu na nusu. Maana shemeji yangu unapokuwa unaongea na mimi hivi, shemeji yangu, unajua mimi naongea lakini kuna vitu kwenye hati vina feeling yani mpaka zina nini Kiingereza. Vitu vinanichanganya changanya shemeji yangu. Ila shemeji nakukusihi, acha malalamiko, acha complain. Mimi na wewe tujaribu kwenye nini vitu viende. Nitakusaidia kama kuchuma mboga, kunini, tudagadaga kununua. Shemeji yangu mimi naenda kuzura huko, napata madili, tukubeba mizigo mizigo. Napata madili, tukudima ng'ombe, kudima tuni, tumbuli. Usiwaze. Mimi nipo hapa, nitakupambania. Mimi ndo sultani mdogo.
Lakini shemeji, sawa utanisaidia, lakini utanisaidia kukata hizo mboga, kwenda shamba, sijui kufanya nini, kazi za nyumbani ndogo ndogo utanisaidia, lakini kuna vitu vingine vipo nje na uwezo wako ambavyo mume wangu mimi angeweza kunisaidia, wewe hutoweza. Sasa mimi nitafanyaje? Si bora nirudi tu nyumbani.
Shemeji, naligwa kwamba unalia shida ni nyingi, lakini hautaki kulalamika kiasi hiko kwamba uondoke, mimi unaniachaje hapa, mimi nibaki peke yangu. Alafu kaka lazima atarudi kwa sababu hapa ni kwake, ashaweka vitu vingi, amejenga nyumba hilo, amejenga pale, amekata pale magogo hapo kalima. Shemeji, shemeji, acha hivyo, taongea naye kaka, atarudi, tampigia simu. Ikishindikana kumpigia simu shemeji yangu, njia za kumrudisha mtu ni nyingi. Tunaenda kwa nani pale, tunampiga tu hii ndumba chali, anarudi mwenyewe hapa anacheka cheka.
Sawa shemeji, utakuwepo hapa, mimi na wewe tutakuwepo, sawa, tutaishi, utakuwa unakuja unanitembelea. Kuna vitu vingine mimi itakuwa yani natakiwa mimi yeye ndo anitimizie, sio wewe shemeji. Haya sasa kaoniacha hapa, ameenda huko mjini. Akienda kupata wanawake wengine mimi atanikumbuka.
Shemeji, shemeji. Unanitia kwenye mitego kwenye kabari, unataka nibane. Mimi nakuja kukupa ushauri hapa kwamba haya maisha yanakwendaje? Haya maisha kakaangu ameenda huko, atarudi lini? Unaniambia sasa kwamba kuna vitu vingine hakutimizii. Shemeji yangu ndo mimi nipo hapa. Nitakutimizia vyote. Shemeji nishakusoma. Wewe mambo yako ambayo sikutimizii kukwichi kwichi tu. Ndio unacheka. Lakini sasa shemeji yangu, hayo tuachane nayo, sija kukwichi kwichi tu nini? Kaka atarudi.